Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kukupongeza wewe na kuwapongeza viongozi wote wa wilaya ya Kilolo, ikiwa ni pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wajumbe wa Kamati ya Ulinzi na Usalama wa Wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, watendaji wote kwa kazi nzuri mnaoendelea kuifanya, hususan kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo kwenye wilaya ya Kilolo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu maalum wa halmashauri unafanyika leo ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu za mwaka 22/23 iwasilishwe na kujadiliwa na mkutano maalum wa halmashauri baraza la madiwani kwa kila halmashauri mara baada ya kupokelewa kwa taarifa husika. Hivyo leo nashiriki mkutano huu maalum wa halmashauri yenu ili kuwa pamoja tuweze kupitia na kujadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu za halmashauri yenu zinazoishia Juni 30, 2023 kama nilivyoagizwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie fursa hii pia kuipongeza halmashauri ya wilaya ya Kilolo kwa kupata hati safi ya ukaguzi kwa hesabu zinazoishia Juni 30, 2023. Hongereni sana. Matokeo hayo ni ishara ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na watendaji wa halmashauri chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Sambamba na maelekezo hayo, halmashauri ya wilaya ya Kilolo mnatakiwa kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, kuhakikisha kuwa hoja na mapendekezo yote yaliyotolewa na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu za mwaka 22/23, hoja za miaka ya nyuma na maagizo yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC yanafanyiwa kazi ipasavyo. Kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zinazoishia tarehe 30 Juni 2023, halmashauri yenu ilikuwa na hoja 40. Aidha, halmashauri yenu ilikuwa na maagizo mawili yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge hesabu za serikali za mitaa LAC. Hata hivyo, nimeelezwa kuwa halmashauri yenu imeweza kufanyia kazi ipasavyo maagizo yote mawili na hoja 23 ambazo zimehakikiwa na kufungwa. Naagiza kuwa halmashauri ifanyie kazi haraka hoja zote 17 zilizobaki na majibu yake yawasilishwe kwa mkaguzi mkuu wa nje wa mkoa kwa ajili ya uhakiki hoja hizo ziweze kufungwa. 2, halmashauri ihakikishe kuwa inafanya ufuatiliaji wa karibu wa uchunguzi wa kisheria kwa kukusanya mapato ambao hawakupeleka fedha benki ili mashauri yao hayo yaishe kwa wakati. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2022/23 imeonyesha kuwepo na mashauri ya kisheria yaliyochukua muda mrefu ya jumla shilingi milioni 173.3 ambayo inasubiri kuhitimishwa na kutolewa uamuzi. Tatu, halmashauri ihakikishe kuwa inatenga 10% ya fedha zinazotokana na mapato ya ndani kwa ajili ya mfuko wa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu kama ilivyoelekezwa na serikali. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 22/23 inaonyesha kuwa halmashauri yenu ilishindwa kutoa shilingi milioni 49.1 katika mfuko husika, jambo ambalo ni ukiukwaji wa wazi wa sheria. Halmashauri ihakikishe kuwa kiasi cha shilingi milioni 49.1 zinazodaiwa kwenye mfuko husika zinatolewa haraka iwezekanavyo. Namba 4, management ya halmashauri ihakikishe kuwa inafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kwa wadaiwa wa fedha zilizokopeshwa kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 22/23 inaonyesha kuwa jumla shilingi milioni 248.5 hazijarejeshwa kutoka kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hivyo, naitaka management ya halmashauri ihakikishe kuwa fedha hizo zinarejeshwa mara moja toka kwa wakopaji ili kuwezesha vikundi vingi zaidi kuweza kuendelea kukopesha kupitia mfuko huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la miradi ya halmashauri iongeze nguvu zaidi katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 22/23 imebainisha kuwepo na ujenzi ambao haujakamilika katika majengo mbalimbali ya halmashauri jumla shilingi milioni 516. Na iagiza halmashauri ihakikishe kuwa inapeleka fedha kwa ajili ya umalizaji wa miradi ambayo hakukamilika kwa wakati ili miradi iliyokusudiwa kutoa huduma iliyolengwa na kutoanzisha miradi mipya kabla ya kukamilisha miradi iliyoporwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa takwimu zilizopo katika ofisi yangu ni kuwa hadi kufika Juni 2024 halmashauri ya wilaya ya Kilolo imeweza kukusanya shilingi bilioni 4.5 ambazo ni sawa na asilimia 95 ya lengo la kukusanya bilioni 4.6 kwa mwaka wa fedha 23/24. Naagiza kuwa kwa mwaka wa 24/25 halmashauri ielekeze nguvu na jitihada kubwa katika kubuni vyanzo vipya vya mapato na kuvisimamia ipasavyo ili kupanua wigo wa ukusanyaji wa mapato ndani ya ndani utakayowezesha halmashauri kupata mapato zaidi kwa ajili ya kuongeza utoaji wa huduma kwa wananchi. Ndugu Mwenyekiti, naagiza kuwa hatua za kinidhamu na kisheria zichukuliwe dhidi ya watumishi wote ambao wamebainika kuhusika na vitendo vya ubadhirifu wa rasilimali au fedha za umma na wale wote ambao kutokana na uzembe wao wamesababisha halmashauri kupata hoja zisizo za lazima wachukuliwe hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa niseme Sekretarieti ya Mkoa wa Iringa pamoja na mimi mwenyewe tutaendelea kuisimamia na kuishauri na kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kwenye halmashauri yako ili kuhakikisha kuwa halmashauri inakusanya mapato na kufanya matumizi yake kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo. Aidha, mara kwa mara tutafuatilia mwenendo wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili iweze kutekelezwa kwa viwango stahiki na kuzingatia ipasavyo thamani ya fedha, value for money. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ninawatakia kikao chema na majadiliano yenye manufaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.